Shalom, shalom, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninapenda kusema na wewe kidogo leo juu ya dalili za kuvamiwa na nguvu za giza. Yawezekana kuna mambo yanafanyika kwenye maisha yako lakini hujajua yanatokana na jambo gani. Yapo mambo ambayo ukiyaona kwenye maisha yako yanaonyesha wazi kwamba umevamiwa na nguvu za giza na unahitaji msaada wa kiroho. Jambo namba moja ni kupiga miayo kwenye ibada, kupiga miayo kwenye maombi. Kwamba wewe wakati watu wanaomba, badala ya wewe kuomba na kuzama, wewe unapiga miayo. Hiyo ni dalili ya kwamba umevamiwa na nguvu za giza na unahitaji msaada wa kiroho. Jambo la pili ni kukosa hamu ya kuomba. Unakosa hamu ya kuomba wakati wengine wanaomba, wanazama, wananena kwa lugha, wewe huna hamu ya kuomba. Unaweza ukawa huna hamu ya kuomba na ukijaribu kuomba maombi hayaendi na unapiga miayo, unatoa hata machozi. Ni dalili ya kuvamiwa na nguvu za giza. Lakini pia kuota ndoto za kukimbizwa na nyoka, kuota ndoto za kuwa baharini, kuota ndoto za kukimbizwa na wanyama pia ni dalili ya mashambulizi ya kiroho, mashambulizi katika ulimwengu wa kiroho. Ina maana kuna namna fulani adui anakushambulia, adui anatuma mashambulizi juu yako. Unapoona unakimbizwa na nyoka, mara unakimbizwa na watu, unakimbizwa na wanyama, unaota ndoto za kukutana na watu wamevaa nguo meusi, ndoto za wamevaa nguo za waganga, unahitaji msaada wa kiroho. Ni dalili ya kwamba maisha yako ya kiroho kuna namna fulani yamevamiwa, kuna namna fulani adui amevamia maisha yako ya kiroho na anapambana na wewe. Yawezekana adui ameona kitu kikubwa kwenye maisha yako, lakini kutokana na hiyo hali kuna namna fulani umevamiwa katika ulimwengu wa giza. Kwa hiyo unahitaji, unapoona vitu hivyo, unahitaji msaada kabisa wa kiroho, unahitaji ukafunguliwe, unahitaji maombi ya kufunguliwa kabisa, deliverance ya nguvu ifanyike juu yako. Yapo mambo mengi ambayo yanaweza yakaashiria, sasa mengi yanaonekana katika ndoto. Unaweza ukawa wewe unaota watu waliokufa tu, una mashambulizi, yani kuna namna fulani shetani anatamani kukutumia. Mara unasikia sauti zinasema nawe kuhusu kuwa mganga, kuhusu kutumia kwenda kwa waganga, kutumia uchawi, vitu vingine kama hivyo. Mara unaona watu wanakuvamia usiku, mara watu wengine unaweza ukaota ndoto mara unanyongwa, mara watu wanakunyiga, wengine wanakukimbiza. Hizo ni dalili za uvamizi wa kiroho katika ulimwengu wa roho. Unahitaji msaada wa Mungu. Kwa unatakiwa utafute namna ya kumtafuta Mungu kwa bidii, na ikiwezekana uende kanisani uombewe kabisa, na unatakiwa kuwa mkweli kwa kile ambacho unakiona usiku. Watu wengi wameshindwa kufunguliwa kwa sababu ya kutokuwa wakweli kwa kile kinachowasumbua kwenye maisha yao. Kunapoona mashambulizi katika ulimwengu wa roho, hata katika ndoto, unatakiwa sana uende umtafute uende kwa mchungaji ili uweze kuombewa kabisa. Wakati fulani pia kuna watu nguo zao zimepotea kwa mazingira ya kutatanisha. Shetani anaweza akatumia mbinu hiyo au njia hiyo kukukamata na kukufunga kabisa. Kwa kama na wewe nguo yako imepotea, vitu vyako vinapotea kwa mazingira ya kutatanisha, unahitaji kufunguliwa, unahitaji deliverance ya kutosha, unahitaji kwenda mbele za Mungu kwa maombi ya kutosha. Kwa hayo machache nadhani unaweza ukajitafakari, ukatathmini maisha yako, unapita kwenye hali gani hasa kwenye maombi na maisha yako ya kiroho yapoje. Shetani anaweza akafunga mafanikio, kila unachokigusa akifanikiwi, kila unachokipanga akifanikiwi. Ni mashambulizi katika ulimwengu wa roho. Kwa chukua hatua ya imani kabla shetani hajakutesa sana, ili uweze kumshinda adui. Maana ukisimama na Mungu, Mungu atafanya kitu kikubwa katika maisha yako, na mateso yote na mahangaiko yote ya kipepo yataondoka kwenye maisha yako. Mungu wa mbinguni akubariki. Simama na Mungu, omba sana, omba kwa bidii. Hata ukiona mambo unajaribu kuomba mambo hayaendi, hebu kemea hizo roho kwa mamlaka jina la Yesu. Simama, kemea kabisa. Hali yoyote unayoona mbaya kwenye maisha yako isiyo ya kawaida, unatakiwa usimame na kukemea, na hatimaye Mungu atafanya kitu kwenye maisha yako na utafunguliwa kabisa. Mungu akubariki.